Nambale mulembe. Muli balamu? Muli mwoyo? Musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe, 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 asifiwe. Bas, mimi nimefika hapa Nambale. Mnanikaribisha hapa Nambale? Ama mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Nambale. Mimi nimekaa kaa sijakuja hapa Nambale. Lakini nyinyi hata nyinyi mko na makosa, hamjanialika. Ama nyinyi hampendangi wageni? Si wageni lazima wakuje jameni. Kwanza mimi nataka niseme, wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho niliwaambia ya kwamba hii barabara kutoka kule juu Musikoma kuja Buyofu mpaka hapa Mungati hapa, hiyo barabara tutatengeneza na tutaweka lami, si namna hiyo? Na mimi najua bado tuko na deni yenu ya hii barabara kwenda kutoka hapa mpaka Malaba. Tunataka tusukume hiyo barabara ipitie hapa, si namna hiyo? Nilikuja hapa pia nikawaambia ile barabara kutoka Busia town kwenda Machakos kwenda all the way mpaka Malaba town tutajenga, si tumejenga? Na kutoka Malaba mpaka kule juu Angorai tumejenga, si tumejenga? So mimi nataka niwaambie watu wa Malaba na watu wa Nambale pia tulikubaliana na nyinyi tutajenga chuo ya teknolojia TTI ya hapa Nambale. Tumejenga ya Nambale, tumejenga ya Butula, tumejenga ya kule Budalangi, tumejenga ya Teso North, tumejenga ya Teso South, tumejenga na ya hata Matayos. Nyinyi mnanielewa? Na hizo zote tumejenga kwa manufaa ya vijana wa hapa, ndio waweze kupata mahali ya kusomea ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote, ndio wakati tunasafiri kwenda mbele tunatembea tukiwa pamoja. Watu wa Nambale tunakubaliana? Tuko pamoja? Mambo ya stima mliniuliza the last time I was here. Tulianza 2013. Watu walikuwa na stima hii Busia yote walikuwa ni watu 13,000. Leo tumefikisha watu 90,000 tumeunganisha stima. Lakini tunajua bado haijafika manyumba yenu wote. Si ni kweli? Sasa hiyo program tutazidi na kuisukuma mpaka ifike nyumba ya kila mwananchi, kwa sababu hiyo ni ahadi yetu, ili tuweke usawa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Nambale? Tuko pamoja? Lakini leo mimi nimekuja hapa kuwatembelea na kuwasalimia. Na pia nimekuja hapa tukubaliane. Si mnajua safari ya kesho inapangwa leo? Ama huku kwenu mnapanga namna gani? Si safari ya kesho inapangwa leo? Si mnajua kesho tuko na maneno ya kupanga serikali ya mwaka ujao? Nyinyi watu wa Nambale mmejipanga ama mnangojea? Mmejipanga? Muko na habari, tunataka kutengeneza serikali ya mahasla mwaka ujao. Muko na habari? Mimi nawataka niwaambie hivi. Si mnaona mimi nasimama hapa? Na nimekuja hapa makusudi, sijapotea njia. Nimekuja hapa deliberate. Nyinyi mnanielewa? Nimekuja hapa kwa sababu nyinyi ni watu wa muhimu na mimi nataka tutembee pamoja na nyinyi. Wale mimi nashindana na wao mnawajua, si ndio? Wana kitendawili, mwingine wa watermelon, wengine wa Cerelac. Si mnajua hawa watu? Hawa watu wote wanasema wanatusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Wanatusumbua na mambo ya rege. Wanatuambia ati tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze ya mamlaka sijui ya nani kugawana. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Nambale, mimi naamini sio kubadilisha katiba ndio itatusaidia. Mimi naamini lazima kwanza tubadilishe uchumi, ili hawa vijana wengi hawa hawana ajira, kwanza tuwapangie vile watapata ajira.
Tuko na vijana wengi, watoto wetu kwa manyumba yetu wako na macertificate, wako na degree, wako na diploma, lakini wanahangaika, hawana ajira. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Nambale, priority ni kupatia hao watoto wetu nafasi ya kufanya kazi ama priority ni kubadilisha katiba tumpatie rais mamlaka zaidi? Watu wawache mchezo bwana. Hapana. Tunaelewana watu wa Nambale? Ndio mnaosikia mimi nilikosana na wale watu wa reggae. Niliwaambia hii reggae yenu itakwama kwa sababu hatutaki ubinafsi. Sisi kama viongozi hatuwezi kutumia wakati wetu ati twende tubadilisha katiba, tujiongezee mamlaka, tujiongezee vyeo, ili hali watoto wetu wengi wako nyumbani hawana ajira, wanahangaika, wameingia kwa uhalifu, wameingia kwa madawa, wako na matatizo, wameingia kwa depression. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Nambale, safari hii mimi nawaomba kwa unyenyekevu tuunde serikali yenye inajali maslahi ya watu wadogo. Ama mnasemaje watu wa Nambale? Nambale, mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo na mamlaka? Si tubadilishe hii uchumi kwanza? Hawa vijana wetu kwanza tuwatafutie ajira. Na hawa wafanyabiashara wote wanahangaika kwa tauni hii na tauni zingine, kama hawapigwi na jua wanapigwa na mvua. Kama sio mvua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama si Shylock wameingia kwa Fuliza, na Fuliza imepeleka hao kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Si kwanza tusaidie hawa wafanyabiashara jameni, tuweke pesa ya serikali waweze kuinua biashara zao, wasiumie na mambo ya CRB na wasiumie na Fuliza na wasiumie na Shylock. Ama ni aje? Watu wa hapa Nambale, nataka tukubaliane nani? Sijui kama tunaelewana watu wa Nambale. Tuko pamoja? Na ndio mimi nimesema uchumi wa Kenya tubadilishe, ianze bottom, tukipandisha kila mtu ndio ikue bottom up. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuanze hapa chini ama mnataka tungoje ile inatoka juu hatujui itafika lini? Si tuanze na hapa chini? Hawa watoto wetu kwanza tuwapange wapate ajira. Na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo tuwawekee pesa ya serikali ndio wainue biashara yao. Na wakulima tuwasaidie mbegu na mbolea, tuondoe broker ndio wazalishe chakula zaidi. Hapo ndio mimi niko, hiyo ndio bottom up. Ama ni aje watu wa Nambale? Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja Nambale? So tunakubaliana kwamba mambo ya katiba kwanza na vyeo na mamlaka ingojee. Kwanza tubadilishe uchumi. Tunakubaliana? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Wale wa uchumi kwanza. Tubadilishe uchumi kwanza bwana. Tunaelewana? Jambo ya pili, tunasema safari hii jameni, na mimi nataka niongee na vijana. Vijana mko? Msikie, mwanisikie vizuri. Vijana tunaelewana? Nyinyi ndio mtakaoamua, nyinyi ndio wengi kwa kupiga kura, na nyinyi ndio mtakaoamua serikali ya mwaka ujao. Na mimi nataka, I want to speak to the young people of our nation. Tunaelewana? Ethnicity is a luxury we cannot afford. Our young people are suffering unemployment. Many of them have been driven into depression. Many of them have been driven into drugs and crime. If there is a problem we must sort out in our nation that is a crisis, it is the problem of joblessness. And that must be a priority. And every young person, you must look for your voter's card the way you look for your job, because the voter's card will be the one to give you a job. By installing a government that is going to think about your issues, about making sure that you have a job. Tunaelewana wangwana? Nyinyi vijana wacheni mchezo, my friend. Sawa sawa? Yes. Nyinyi ndio mtakaoamua serikali ya mwaka ujao. Kama mtaamua serikali ambayo wanasema wataendesha rege, waende wabadilishe katiba, wagawane mamlaka na vyeo, nyinyi ndio mtakuwa mtapata hasara. Sisi tunasema serikali ya mwaka ujao, kwanza priority number one, we must deal with the problem of unemployment in Kenya. It is a crisis and we must deal with it. Nyinyi watu wa Nambale tunaelewana? Ndio mimi nimesema Tunaanza bottom up na hawa vijana ambao hawana kazi. We must first put 100 billion Kenya shillings in programs and policies that will create employment for our young people. Na mimi nataka niwaambie, si mnajua mimi ndio naibu wa rais wa Kenya saa hii, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Hii dunia hii lazima tuibadilishe, hawa vijana kwanza wapate ajira. Tunaelewana friends? Tuko pamoja na Mbale? Jambo la pili, nimesema ya kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wote tuheshimu biashara ya kila mtu, tuache madharau. Hata mama mboga ni kazi, hata bodaboda ni kazi, hata yule anafanya kioski ni kazi. Ndio tukasema kazi ni kazi. Ile ya kufanya ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa ya serikali, tuweke mpango kamili, wanaweza kufanya biashara hiyo kwa njia ya heshima, tuwawekee sheria ya kulinda biashara yao, na tuweke pesa ya serikali ya kuwasaidia kuinua biashara yao, kwa sababu wengi wanalipa riba ya Shylock na ya Fuliza ambayo inawaweka katika hali ya umaskini. Lazima tuwapatie pesa ya serikali waendeshe hiyo biashara.
Ni wetu, ni wa LD, ni wetu.
Tunaelewana watu wa Nambale? Na ndio nimekuja hapa kuongea na nyinyi my friends mapema mapema. Nyinyi msikubali ati TV alafu unapiga kura alafu hujui nini imefanyika. Hapana. No, hapana, hapana. Ama mtu tu akupigisha kitendawili, alafu unapiga kura, mwisho nothing doing. Nyinyi mnanielewa watu wa Nambale? Tuko pamoja? Nimekuja hapa kuwauliza jameni, hii safari nataka tutembee pamoja. Na tumekubali ya kwamba tuunganishe mahasla wote kwa chama moja inaitwa UDA. Alama yake wheelbarrow hii na mnaona inazunguka zunguka hapa. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee!
Mambo engineer.
Harambee! UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi nataka niwaambie hivi kwa sababu nimefika hapa leo.
Pole pole.
Si namna hiyo? Mimi nawauliza, najua mimi na nyinyi tulikuwa ODM. Si ndio? Si mnajua hata mimi nilikuwa mtu ya ODM. Si nilisaidia Agwambo huyu 2007 nikamsukuma mpaka akakuwa prime minister. Mpaka hata nikapelekwa yeye karibu nifungwe. Ama hamna hiyo habari?
Mambo.
Si nilisaidia yeye. Si juzi nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Sasa mimi nauliza, safari hii nimesema mimi nitasaidia hawa mahasla.